Global Jamii leo tupo maeneo ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, na hii ni mara baada ya kupata taarifa kuhusiana na kijana Pascal ama Ibra ambaye miezi kadhaa iliyopita wakati akijitafutia riziki, kwa bahati mbaya alipata ajali ya bodaboda ambayo ilimsababishia matatizo makubwa sana sehemu yake ya tumbo, hivyo anahitaji kufanyiwa operation ili kuweza kuifanya hali yake iendelee kuwa bora zaidi. Nyuma yangu ndiyo eneo ama sehemu anapoishi Ibra, na Global TV tupo mahali hapa, tutaenda kuongea naye mambo mengi zaidi ili tuweze kufahamu pia historia yake iko vipi. Jina langu naitwa Memorize Richard. Pascal, mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Global TV Online anatamani kujua historia yako mpaka hapo ulipofika ilikuwaje, chanzo hasa cha wewe kuumia ni nini?
Kwa majina kwanza naitwa Paskali Mabala Kashindie, mkazi wa Kigamboni Tuamoyo. Ilikuwa asubuhi natoka Kibugumo naelekea feri. Nimefika maeneo ya Machava. Nilikuwa na chombo ambacho ni pikipiki, kwao nikapata ajali, nikaanguka. Kuanguka nikapoteza fahamu, nikawa nimepelekwa hospitalini Kigamboni. Nimelazwa Kigamboni pale, nimekuja kuzinduka, nimelazwa siku ya kwanza, ya pili na ya tatu. Nikawa nimerudishwa nyumbani. Nimerudishwa nyumbani, kwa kweli hali yangu ilikuwa sio nzuri, ilikuwa haipo vizuri kivile, kweli nilikuwa bado. Nimekaa siku ya kwanza nyumbani, ya pili nikiwa nakula chakula tumbo linajaa, kwa hiyo choo sipati. Siku ya pili, ya tatu tumbo limejaa zaidi, kwa hiyo ikabidi wamenirudisha nyumbani, wakawa wamenirudisha hospitali. Nimefika hospitalini pale nikapimwa, nikapigwa x-ray, nikaambiwa niende Temeke. Kwa hiyo nimepandishwa gari nikapelekwa mpaka Temeke. Temeke kwa nimefika Temeke fahamu sina, sijui kilichoendelea ni nini. Nililazwa siku hiyo, ilikuwa ni usiku saa 7, fahamu kidogo zilirudi. Kumbukumbu yangu ilikuwa ni saa 7. Kwa hiyo imekuwa baadaye wamejaribu Temeke wakashindwa, wakanipandisha gari kwenda Muhimbili. Nimefika Muhimbili sina fahamu, sijui chochote wala yani sina fahamu hata kidogo. Kwa hiyo nilifika pale nimefanyiwa operation, upasuaji. Mimi nimekuja kuzinduka siku ya tatu inaelekea ya nne, nipo wodini. Nishafanyiwa upasuaji wa tumbo, kwa hiyo utumbo ulikuwa umepinda. Nilipokuja kuzinduka jinsi nilivyoelezewa, utumbo ulikuwa umepinda, ndo kufanyiwa operation, wakaukata utumbo, wakatoboa pembeni, wakautoa utumbo kwa ajili ya choo. Kwa maana yake hata kama ni kila chakula kinapitiliza moja kwa moja tumboni hakikai. Kwa nimelazwa Muhimbili, nimemaliza Muhimbili mwezi mmoja. Kwa nimekuja kuruhusiwa kwenda nyumbani. Kwa kweli changamoto ilikuwa kwenye gharama ambazo nilikuwa nadaiwa hospitalini kutokana na hali ya nyumbani tuliyokuwa nayo. Maana mimi nyumbani naishi na bibi na babu pamoja na mama ambaye yupo mkoani. Mama na yeye ndo kama hivyo anaumwa, alikuwa amelazwa, aliniambia alikuwa na upungufu wa maji. Kwa hiyo ilikuwa na changamoto kubwa sana kutoka hospitalini. Mama maana ambaye alikuwa ananisimamia pale ni mjomba. Mjomba kwa akajaribu kufuatilia kwenye ustawi wa jamii, akaambiwa aache kitambulisho chake cha taifa. Kwa aliacha kitambulisho chake cha taifa, tulitoka hatukulipa ile deni, mpaka leo deni linadaiwa. Nimekuja kurudi nyumbani, kwa kweli hali kaa bado kutokana na hali niliyokuwa nayo. Maana chakula nilikuwa sipati kama inavyotakiwa, chakula ilikuwa ni shida, chakula kichache. Kwa hiyo afya ikawa bado haijarudi kwenye hali yake ya kawaida. Nimekaa nyumbani kama miezi, maana kama mwezi mmoja, nirudi tena kliniki. Nilienda kliniki nikarudi, nimekuja kurudi nyumbani, ilitakiwa tena niende kliniki tarehe 6. Tarehe 6 nilikosa hela ya kwenda nao hospitalini kama nauli na hela ambayo ya kwenda kulipia kuonana na daktari ambayo ni 15,000. Nilikosa kwa sikufanikisha kwenda Muhimbili, nikabaki nyumbani. Kwa hiyo nimebaki nyumbani, nimemaliza kama siku mbili tatu, ndo kuongea na ndo kuna dada mmoja ambaye ni rafiki yangu sana wa karibu, alikuja hapa nyumbani kunisalimia.
Nikaongea naye akaniambia nitakusaidia, kuna mtu nitaongea naye, ndo kuongea na MC Pilipili, ndo ambaye sasa hivi kidogo ananisaidia kunipeleka hospitalini, ananirudisha nyumbani, kanunulia chakula ndo ambacho tunakula nyumbani. Lakini kupitia nyinyi wa Tanzania ambao kwenye vyombo, yani wa Tanzania wenzangu ambao mnaweza kunisaidia kwa wakati huu mgumu, kwa kweli nawashukuru sana sana sana, na Mungu atawabariki. Asanteni.
Amina. Lakini kabla tujamaliza, mi nataka utueleze kidogo. Ina maana sasa hivi kila chakula kinapitiliza moja kwa moja hapa tumboni, si ndio?
Yaani hapa chakula naweza nikala sasa hivi nikamaliza kama lisali moja, chakula tumboni kikaisha. Chakula ambacho kitabaki tumboni ni kichache sana, lakini maanake njaa itakuwa inaniuma, kwa hiyo inatakiwa niwe nakula mara kwa mara.
Na madaktari wamekwambia huwa unakula kila baada ya muda gani?
Madaktari walivyosema chakula kisiishe ndani muda wote, maanake lisaa nasikia njaa, masaa mawili nasikia njaa, kwa hiyo niwe nakula kwa wakati wote. Chakula chochote kwa sasa hivi hawajanichagulia chakula, natakiwa nile sana sana sana, lakini ndio hivyo, kutokana na hali yenyewe ndio hivyo yani.
Na wamekwambia kwamba ugonjwa wako unatibika?
Ameniambia ugonjwa wangu unatibika, ndo kama hivi tulienda hospitalini nikaambiwa nitarudi kadri jinsi walivyoniambia tarehe ngapi nitarudi, waweze kuniangalia, wachukue vipimo, kama muda umefikia nifanyiwe upasuaji ili wanirudishie kwenye njia yangu ya kawaida.
Aha. Na ili uweze kupona kinahitajika kiasi gani cha pesa?
Ambacho kinahitajika kwa mara ya kwanza, maanake gharama haijalipwa, ilikuwa ni 1,382.80. Na mara ya pili maanake niliulizia, nilikuwa bado nipo mle hospitalini, nikaambiwa itakuwa 1,390,000. Sijajua sasa kama labda ninaweza nikafanyiwa operation ikazidi zaidi ya pale, sijajua.
Mwenyezi Mungu atakusaidia, utarudi kwenye hali yako. Na imani Mtanzania ambaye anakutazama muda huu kupitia Global TV atakusaidia. Na naomba nione, naona umeshikilia hii kopo, ni kwa sababu gani?
Ikopo kwa sababu ya nilipofanyiwa operation kuna utumbo wa choo ambao waliukata wakautolea hapa pembeni, kwa hata kama chakula nikiwa nakula, ndio maana nimekinga kiasi hiki muda wote, maana nikiwa nakula chakula kinatoka muda wote.
Okay. Tayari tupo na bibi pamoja na babu wa Pascal, nao tutaenda kuzungumza nao ili tuweze kufahamu changamoto wanazozipata wakati wa kumuuguza Pascal ni zipi. Babu, shikamoo.
Marahaba, vipi hali za kazi?
Salama. Bibi, shikamoo.
Marahaba bibi, hujambo?
Si jambo, mnaendeleaje?
Hatujambo za kushinda.
Salama, poleni na kuuguza.
Sasa tushapoa.
Babu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kunga Swagili Hilia,
Ni babu wa Pascal, si ndio?
ndiyo babu yake na Paskali.
Ilikuwaje mpaka Pascal akapata tatizo hili?
Paskali alipata ajali ya pikipiki.
Na okay. Na changamoto zipi ambazo mnazipitia katika kumuuguza?
Changamoto zimepitia, kwanza hospitali alipolazwa, ikabidi sasa changamoto inakuja kulingana na pesa. Na pesa za chakula, pesa za kulipa. Nasikia bana, changamoto kubwa sana ambayo amelala hospitali mpaka ametoka, ikabidi atoke kwa ajili ya mjomba wake, ikabidi aache kitambulisho chake cha uraia ili ndio atolewe. Maana shauri madaktari aendelea kukaa hapa anaweza akaambulia maradhi mengine zaidi ya haya. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa amepata nafuu, mtoweni, lakini sasa naendelea kudaiwa. Kwa hiyo mpaka sasa tunadaiwa.
Okay. Na wewe unajishughulisha na nini?
Mimi sina shughuli ya maalum, lakini nina shughuli tu za kubangaiza bangaiza hivi hivi, lakini sina kazi ya kusema kutegemea.
Pole sana. Na umejaliwa watoto wangapi?
Nina watoto watatu,
Wote wapo.
wote wapo.
Aha. Na mama tumeambiwa kwamba ana matatizo. Ana matatizo gani?
Mama hapa tatizo na alipata matatizo ya kama ya kuparalizi. Hapana. Ikawa sasa imechukua hakupaliza, lakini ilichukua akili. Maana mpaka sasa akili zake haziko sawa sawa. Kula kula anakula wasiwasi, anaweza kaweka chakula mdomoni tena na kumeza asimeze wala asiteme.
Hizo ndio zinazo changamoto zile.
Pole sana.
Miguu inamuuma, inamsumbua. Bwana. Ndio changamoto alizonazo mke wangu.
Poleni sana. Ombi lako kwa Watanzania ni lipi?
Ombi langu kwa Tanzania, naomba msaada nisaidiwe, maanake chakula napata kwa shida. Matibabu nayo vile vile wasiwasi. Naona bwana. Kwa naomba Watanzania wenzangu kama itabidi wakanisaidia nitawashukuru sana ili nipate kumhudumia yule. Niwahudumia sana wagonjwa wawili, mke wangu na mjukuu wangu.
Sawa. Mtazamaji, pembeni yangu nipo na MC Pilipili ambaye ndiye aliyejitolea kumsaidia kijana Pascal. MC Pilipili, habari yako?
Yeah. Njema kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Kwanza ni kupongeze kwa hatua kubwa ambayo umeifanya. Naona katika mitandao yako ya kijamii unaposti sana kusaidia watu.
Yeah.
Ilikuwaje?
Ah, okay. Yeah. Kwamba kwa nini nimeanza hivyo?
Yeah.
Kwanza mimi unajua watu wengi wao wanafikiri nilianza hivi karibuni, lakini ndivyo nilivyokuwepo hivyo miaka kadhaa iliyopita toka mwaka 2003 nimekuwa naenda kuombea wagonjwa pale General Hospital na kusaidia kipindi hicho nikiwa niko form 3 Dodoma Sekondari. Lakini pia nilienda kuwaona watoto yatima wa vituo tofauti tofauti vya Dodoma. Yes, na katika hizo sehemu zote nilikuwa naenda na mama. So muda wiki, I mean miezi kadhaa kabla mama hajafariki aliniandikia barua ambayo aliweka kwenye frame na kila kitu. Alinikumbusha kuhusu upendo na alinikumbusha jinsi ambavyo mimi nilikuwa najitoa kwa ajili ya watu wengine. Akanikumbusha nilivyokuwa naenda kuombea wagonjwa hospitali na wasaidia watoto yatima na wasaidia wasiojiweza. Akanisisitizia kwamba naomba usiache. Kwa hivyo labda pengine baada ya maarufu na nini na nini kwamba nilikuwa nafanya lakini si sana kama nilivyokuwa nafanya kabla. So baada ya hata yeye kuondoka na kifo kile kutokea na nini na jinsi ambavyo kilinigusa, nilikuja kuona ya kwamba nianze kufanya moja kati ya vitu ambavyo pia mama alikuwa anapenda na mama alikuwa anajua ni kwa hivyo. So nimeanza kusaidia watu na kujitoa na kuanzisha Love Campaign ambayo tayari imeshabadilisha maisha ya watoto wengi sana Morogoro. Nimeenda Dodoma kusaidia watoto wengi sana, nimeenda kusaidia wazee wa Mbeya mjini, nimeenda kugusa maisha ya watoto wengine Kigoma, na sasa hivi nilikuwa najiandaa kwenda kugusa maisha ya watoto pale Swaswa. Swaswa nilipokulia, nilipozaliwa mimi nilipokulia. Sababu anasema unapoanza kutafuta nyoka unaanzia miguuni. So naenda pale pale nilipokulia pale, naenda kufanya Love Festival na Love Campaign tarehe 23, 24 na 25 ya mwezi wa Julai. Nitakuwa na mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe pamoja na wengineo. So nitagusa maisha ya watoto pale na wamama wajane wa Swaswa. Alafu baada ya hapo nitaenda Mpanda Katavi tarehe 28 kubadilisha maisha ya wengine huko. So nikiwa najiandaa na hayo mambo ndio nikapata habari za Pasco sasa, yes, au Ibra, ambazo nilipewa na mama mmoja anaitwa Mama Angel akiwa na dada mmoja anaitwa Farida, ambao hao walikuwa ni wateja wa bodaboda ya Pasco. Kwa Pasco alikuwa anawachukua, anawapeleka hapa, anawapeleka pale, na wiki moja kabla Pasco hajapata ajali alimuokoa katika ajali na kumsaidia dada anaitwa Mama Angel ambaye alipata ajali mbaya sana na mpaka sasa hivi anatumia magongo. So yeye alimuona akiwa mzima, alimuona Mama Angel amepata ajali, akasimama pale akaita watu tumpeleke hospitali, wakamjaribu kumpeleka hospitali. Yule Mama Angel akiwa yupo hospitalini, baada ya wiki moja akasikia yule Pasco alimsaidia yeye na yeye kapata ajali mbaya ya bodaboda. Kwa alivyojitoa amejaribu sana kumsaidia, na baada ya kuja kuona hawezi, alijaribu kutafuta watu wengi maarufu, watu tofauti tofauti, akashindwa. Lakini baada ya kuona mimi huduma ninazofanya, kwa alinipigia simu kwamba kuna kijana ambaye ana changamoto hii na ile. Kwa hivyo niliitikia wito, nikatoka kule kwangu nikaja mpaka huku, akanileta nikamuona. So nikaona ya huyu kuna kitu ambacho tunaweza tukafanya. Yeah.
Nikupongeze kwa sababu sio watu wote wenye moyo kama huo, sio watu wote ambao wanaweza wakajitolea kwa vitu kama hivi.
Yeah.
Pengine watu wanaweza wakawa wanadhani tu kwamba au kwa nini sana anasaidia alafu anatangaza, au labda kuna kitu ambacho MC Pilipili anakipata behind ambacho watu hawakijui.
Wengi sana unajua wana hiyo kwamba unaposaidia mtu usitangaze. No, lakini kuanzia kwa Yesu mwenyewe alivyokuwa anasaidia watu alitangaza. Yaani Yesu mwenyewe alikuwa na watu 5,000, alipokuwa na watu 5,000 akawapa chakula.
Kaandikwa kwenye Biblia. Wala hakusema usiandike hiyo nimesaidia watu, no. Unapoandika una inspire watu wengine. Umeona, eh? Unawatia moyo. Na mimi kupitia Love Campaign nina kitu changu ambacho kinasema Love Campaign ni upendo kwa nchi yetu na watu wake. Umeona? Kwa hivyo ninapita hata katika mashule, kukutana na vijana, nawafundisha namna ya kuijali nchi yao kwanza, kwenye kupanda miti, kutopokea rushwa, kutotoa rushwa, kutii sheria bila shuruti, kumpenda mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na vitu vingine. Unaipenda nchi yako kwa sababu hamna nchi nyingine ambayo utapewa. Lakini pili, watu wake walio. Sasa mimi hiyo kwenye nchi na watu wake, kwenye watu wake ndio nimechagua sasa wadhaifu, wagonjwa, watu wasiojiweza. Sasa si vijana wengi wanafanya hivyo. Mimi kuna vijana wengi, ukiangalia 90% ya watu wanafanya stand up comedy leo wamenifuata mimi. Asilimia karibu 80 ya ma MC vijana wa kipindi hichi, wa kipindi hichi wenye miaka 10 iliyopita na kuendelea wamenifuata mimi. Nitafurahi sana kama nitaondoka duniani alafu wawepo maelfu ambao wanasaidia watu, wanahudumia kwa kunifuata mimi. Nina watu ambao wamefanya comedy kwa kunifuata mimi, nina watu ambao wanafanya MC kwa kunifuata mimi, na watu ambao wameingia kwenye mambo tofauti tofauti kunifuata mimi. Nitafurahi sana nikiona kuna wengine wengi ambao wameanzisha NGOs, wameanzisha kwenda kusaidia watu wengine walio wanyonge ambao hawawezi wenyewe kwa kunifuata mimi. Kwa sababu mimi naamini ya kwamba hawa watu hawaisubiri serikali, ila sisi ndio serikali yetu ya kwanza. Alafu zamani tulikuwa tuna kawaida ya kusubiri watu wa nje waje wawasaidie watu wetu. Lakini sisi ndio hao watoto yatima wa sehemu, sisi ndio wenyewe. Na mimi ndio maana mimi nikienda kama Kigoma mfano, nilikuwa Kigoma, nilikuwa nalazimisha mabodaboda watoe hela, nilikuwa nalazimisha maduka yatoe sabuni, yatoe, tupelekee wale ni watoto wao. Kwa hata ninapoenda kufanya swaswa, ninaenda kupita kwenye maduka, ninaomba watu watoe, naenda kupita kwenye nyumba, mtu mwenye nguo, mwenye viatu, mwenye nini atoe. Umeona, kwa ajili hiyo. Na watu wengi wanafanya. So mimi nafanya, nitafanya na nitatangaza ili watu waweze kujitokeza. Na hata hii kama hivi nimefanya na nimetangaza na watu wengi sana wamejitokeza. Sasa hivi Ibra amepata chakula, Ibra amepata nguo. Kuna kama mama mmoja Kariakoo ambaye yeye hapendi kutaja jina lake, lakini ametoa nguo nyingi tu na viatu kwa ajili ya mimi nisingetangaza asingefanya hivyo. Na hiyo ni sadaka. So mimi kwangu mimi kwenye Love Campaign nitafanya na nitatangaza.
Sawa. Kwa kumalizia, sasa hivi Ibra ana kitu gani ambacho anakihitaji hasa ili Mtanzania ambaye anamtazama sasa hivi ajue anaweza kumchangia kwa kitu gani?
Okay, kwanza unapomsaidia, kitabu kimoja cha dini ambacho mimi na kiamini cha Biblia, anasema unapomsaidia muhitaji au unapomsaidia maskini unamkopesha Bwana. Na uzuri Mungu atakapokulipa si siku ambayo wewe utakuwa una kila kitu, ila siku hile utakapokuwa na shida Mungu atakurudisha. Utaona kuona yani nilikuwa sina kitu, ghafla nikaona mtu amenitumia. Ni kwa sababu kuna jambo jema ambalo ulimfanyia mtu fulani. Lakini pia sisi hatuishi milele. Kwa sababu hatuishi milele, tunalazimika kama tunavyoweka pesa zetu benki, pia kutunza wema wetu kwa ajili ya watoto wetu siku zijazo. Kama unavyoweza kutunza ubaya kwa ajili ya watoto wako. Kuna watu ambao wanasema mtoto huyu siwezi kunanilia kwa sababu baba yake alikuwa anipenda, baba yake alikuwa hivi na hivi. Lakini ndivyo hivyo unavyofanya mema leo, utakuja kuvuna mema. Kama wewe hautokuwepo, watakuja kuvuna watoto wako pia. Na kwa Ibra ni nafasi nzuri sana. Ni kwa Ibra ni madhabahu ya kutoa sadaka ya upendo, sadaka ya muda, sadaka ya pesa, sadaka ya vitu ambavyo nasema bwana mimi ninatoa kwa ajili ya huyu. Sasa hivi huyu kama kijana wa miaka 22 Mtanzania ana uhitaji wa vitu tofauti tofauti. Ingawa kwa currently sisi tunadili na afya yake kwanza. Asimame, apate afya njema. Unajua tutapokuwa anapata afya njema hata tutafikiria mitaji na vitu vingine vipo. Watanzania ni watu wema, wapo watatoa. So kwa sasa hivi katika hospitali ya Muhimbili ambako anaenda, na aliandikiwa ilikuwa aende tarehe 6, lakini alishindwa kwenda tarehe 6 Muhimbili kwa kliniki yake kwa sababu ya kukosa tu kama 15,000.
Ambayo sasa hivi sisi baada ya kutangaza Watanzania wamemwezesha. Ameenda na madaktari wa Muhimbili wameshaanza taratibu za awali za kupelekea hivi karibuni kuanza kumfanyia operation yake na kurudisha ule utumbo ndani ili aweze kuendelea na maisha yake ya kila siku. Kwa hivyo ana uhitaji wa pesa kwanza za kulipia pale. Tayari ana deni la karibu 1,380,000 na kitu hivi, la ile ya operation ya kwanza ambayo ipo kule. Sasa anaenda kuingia katika deni lingine ambalo mimi ninaamini kwa hili hata tunaanza lingine la milioni 1 na kitu wa Tanzania tutalibeba. Tulibebe kwanza hilo, irudi kwanza ule utumbo urudi ndani. Lakini la pili ambalo tumelifanya vizuri, Watanzania wapo wameitikia wito mzuri sana, ni kumnunulia chakula. Sasa hivi ameshapata chakula cha kutosha ambacho anaweza kutumia kama mwezi mmoja, miezi miwili, na anatumia vizuri. Lakini wapo watu wametoa nguo, wametoa viatu, wametoa vitu tofauti tofauti mpaka wameweza kufanikisha hata yeye pia aweze kupata hata simu na vitu vingine. So mimi ninaendelea kuwaomba Watanzania wafanye kwa huyu kijana kama wanafanya kwa ajili ya Mungu. Na unapotoa chochote, hatuhitaji kitu kikubwa, tunahitaji hata kitu kidogo chenye upendo mkubwa. Na yeyote atakayetoa kwa huyu kijana anatoa kwa ajili ya Mungu. Na Mungu kama asipomlipa yeye atawalipa watoto wake. Na unapofanya kitu kwa ajili ya Bwana, kwa watu ambao wameshapoteza wazazi wao, hata mimi ambaye mama yangu hayupo, kila ninapomtendea mema huyu ninaona ninamtendea mama yangu. Kama mtu kaka yake hayupo duniani, anapomtendea huyu ni sawa na gusa maisha ya mtu mwingine aliyetangulia. Na unapotoa kwa ajili ya watu wasioweza kukurudishia wewe, Mungu atarudisha kwa wakati wake. Yes.
Asante sana MC Pilipili.
Nashukuru sana.
Na okay. Mtazamaji wa Global TV Online, huyu alikuwa ni MC Pilipili, lakini pia umeona tumezungumza na bibi pamoja na babu wa Pascal ama Ibra. MC Pilipili, shukran sana.
Yeah. Yeah.
Sasa mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi akihitaji kumsaidia Ibra ama Pascal, anamsaidia vipi?
Yeah. Yeah, tuna namna mbili za kuweza kusaidia. Kwanza, kama una vitu, kwa sababu tumeiona familia yake, tumemwona bibi, tumemwona babu, hata wao ni wahitaji. Kwa hivyo niendelee kuomba, kama una mchele, una sukari, una unga, una vitu tofauti tofauti ambavyo unahitaji kutoa, unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0755 024 954, namba ya Voda hiyo 0755 024 954. Alafu naweza kukupatia namna gani unaweza ukavifikisha na vikafika kwenye familia. Lakini kama uko mbali na unatizama au usipo sehemu yoyote, bado unaweza ukatuma hata kidogo kama sadaka yako ulicho nacho kupitia namba ya Voda ya M-Pesa 075 024 954, au namba ya Tigo ya Tigo Pesa 0676 69 0006. 0676 69 0006 au namba ya Voda 0755 024 954. Na sisi hatuhitaji 10,000, hatuhitaji 100,000, hatuhitaji nini. Unaweza kama una 500, hata kama una 200, hata kama una 300, bado unaweza ukafanya hivyo. Hata kama huna chochote, tunaomba piga magoti, utuombee heri, uombe Mungu aweze kumsaidia, kwa sababu huyu kijana tunachokifanya tunampa maisha, tunampa nafasi ya kuweza kuishi tena. Pamoja na haya, nataka atakaporudi akiwa na afya njema, tuboreshe mazingira yake ya yeye kukaa, tumsaidie pia hata katika mambo ya mtaji, ili maisha yake yaweze kuendelea. Na mimi ninaamini Watanzania ni watu wema, bado wapo na wanaweza wakafanya vizuri. Na kwa uongozi huu wa mama yetu Samia Suluhu Hassan kama rais wetu, ninaamini yeye ni mama yetu na sisi ni watoto wake, na naamini hii ni serikali sikivu, bado inaweza ikapiga hatua na kuangalia namna gani pia wanaweza wakatusaidia ili sisi kama vijana tuweze kupiga hatua na kusonga mbele.
Unaweza kuendelea kumchangia mavazi, chakula, lakini pia pesa taslim ili kuweza kuiwezesha hali yake iweze kuendelea kuwa vizuri, lakini pia aweze kuendelea kupata matibabu zaidi na zaidi. Wanasema kutoa ni moyo, si utajiri. Mchangie kile ambacho umejaliwa na Mwenyezi Mungu atakubariki. Mtazamaji wa Global TV Online, wanasema kabla hujafa hujaumbika. Tumesikiliza historia ya Pascal. Alikuwa mzima tu, lakini kwa bahati Bahati mbaya katika kujitafutia riziki akapata ajali ya pikipiki ambayo ndio imemsababishia matatizo makubwa mpaka leo Global TV tumefika nyumbani anakoishi na kuweza kuzungumza naye. Unaweza kuendelea kumsaidia kupitia namba ambazo amezitaja, lakini pia kupitia akaunti za benki na mitandao ya simu ambazo zinapita hapo chini. Naitwa Memorize Richard.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.